Yo yo, mambo vipi? Kumbuka kwamba huyu tu ni Coach Kundu hapa, this CJ Peter 254, na tunaulizana tu kitu ambayo imetrend sana, ni kitu ambayo imetrend hapa Kenya. Tunaulizana tu swali ambayo ni rahisi: kwa nini watoto wa kiume, mtoto wa kiume na mtoto wa kiume kuoana, na kwa nini mtoto wa kike na mtoto wa kike kuoana? Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh kaka, niko chonjo.
Uko freshi bwana? Sijui unaitwa nani?
Majina naitwa Msati Matalanta.
Msati Matalanda. Msati Matalanda fresh sana. Mimi mwenyewe nasikia jina lako lenyewe ni Msati Matalanda. Msati Matalanda.
Naam,
Kuna kitu tu ambacho ningependa nikuuliza hapa. Kwa nini mtoto wa kiume na mtoto wa kiume waoane, wafanye mapenzi? Na kwa nini mtoto wa kike na mtoto wa kike wafanye mapenzi?
wacha tuseme kwanza, hili jambo si la Kiafrika na ni jambo ambalo linafaa kukashifiwa sana, kwa sababu mimi na wewe kaka tumezaliwa na wazazi wawili ambaye ni mwanamke na mwanaume. Sasa hili swala la kwamba kaka anaoa kaka mwenzake, huu unaona ni ushetani na ni mambo ambayo ni mambo ya kizungu ambayo yameletwa hapa Afrika ili kutumaliza sisi kama Waafrika. Ndiyo bana.
Bwana anaitwa unasema anaitwa nani?
Msati Matalanta.
Anaitwa Msati Matalanda. Anasema swala hili ni swala ambalo linafaa likashifiwe sana, kwa sababu anasema ni ushetani mkubwa ambao umeletwa Afrika, kuja kukashifu wa Afrika na kuja kuleta mambo Afrika. Basi huyu ni Coach Kundu, until next time. This is CJ Peter 254. Kumbuka kwamba tunaulizana swali rahisi, kwa nini shanga viunoni? Yo, niko hapa na madam mmoja nataka tuzungumze naye tuambie kwa nini shanga viunoni. Yo, mambo vipi dada?
Poa sana.
Na sijui unaitwa nani?
Anaitwa Chantel.
Unaitwa Chantel. Naam, Chantel. Kwa nini shanga viunoni?
Shanga huvaliwa viunoni kwa ajili ya urembo. Wengine husema ni protection, wanajiprotect.
Eti unasema shanga huvaliwa viunoni kwa sababu kwa ajili ya urembo, alafu wengine wanasema pia ni protection. Hebu pale kwa protection. Pengine watazamaji wangependa kujua protection gani hii? Kwa nini shanga? Yaani shanga ikiwa viunoni kunakuwa ni protection gani?
Protection maybe wanajiprotect na magonjwa fulani. Pengine ni niseme maybe wanajiprotect tu.
Yo yo, amekuwa anaitwa Chantel huyu na anasema kwamba kwa sababu ya shanga kwa viunoni anasema ni protection, na anasema wengine yani ikiwa shanga iko viunoni basi ni protection. Yeye anasema ni protection. Pengine amemaanisha ni protection ya kwamba mtu hawezi akakuguza ovyo ovyo mpaka shanga hiyo itolewe, ama pengine mtu hawezi fikia mali mpaka pengine shanga itolewe. Nataka unichukulie hili neno uniwekee kwa kizungu bwana.
Yeah.
Nimejaribu lakini wapi? Sentensi ni nimejaribu lakini wapi? Niwekee kwa kizungu.
I've tried but where?
Na dadangu unaweza jaribu kidogo, kuna dada mwingine naona anasmailia kule kando. Na dadangu mambo vipi?
Poa sana.
Sijui unaitwa nani?
Skylar.
Anaitwa Skylar. Skylar bwana, hebu tujaribie hii sentensi ya Kiswahili utuwekee kwa kizungu bwana.
Yeah.
Sentensi yenyewe ni hii: nimejaribu lakini wapi?
Nimejaribu lakini wapi in English. I've tried but not.
Yes. Ya, amepata sio? Ah, wapi? Now ladies and gentlemen, kumbuka kwamba hii imekuwa tu ni mtaani mtaani, pite pite mtaani, na kumbuka kwamba this is CJ Peter 254 hadi sehemu nyingine baadaye.